Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria, Return of Champion. Umeweza kushuhudia baada ya kuweza kuondolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, klabu ya Young African haikukata tamaa, ikaamua kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi chao, ukaweza kushuhudia mechi nyingi za kirafiki na mwisho wa siku ukaweza kushuhudia maboresho makubwa ambayo yaliweza kufanyika kwenye kikosi mpaka sasa hivi kwenye raundi ya 5 ya ligi kuu Tanzania bara, wakiweza kuondoka na ushindi na kuweza kuondoka na pointi 3 kwa kila mchezo. Wamecheza michezo mitano sasa hivi, wapo nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na alama 15, wakishika nafasi ya kwanza wakimwacha mtu wa pili kwa tofauti ya pointi 4. Sasa unafahamu kwamba ligi kuu Tanzania bara imeweza kusimama kuweza kupisha mashindano ya kimataifa. Hapa nazungumzia kuweza kufuzu kombe la dunia kule, na Tanzania ni miongoni mwa watu ambao wanatafuta tiketi ya kuweza kwenda pale Qatar 2022. Sasa unafahamu kwamba msimu mwisho wa mwezi uliopita ukuweza kusikia tuzo zozote za hapa nazungumzia tuzo zile zinazotolewa na shirikisho la soka la Tanzania, yani TFF. Hapo nazungumzia mchezaji bora wa ligi kuu pamoja na kocha bora na mengineo mengi. Sasa rasmi kabisa TFF wameweza kutangaza kutoa tuzo hizo, ambapo klabu ya Young African imeweza kuwa kinara baada ya kuweza kutoa mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara kwa mwezi wa 10 pamoja na kocha bora kwa mwezi wa 10, yani mwezi uliopita, na ambapo Faisal Mtoto ameweza kuchukua tuzo hiyo pamoja na kocha Nabi ameweza kuchukua kama kocha bora wa mwezi wa 10 na Faisali kama mchezaji bora wa ligi kuu kwa mwezi wa 10. Sasa Bwana Haji Sunday Manara, kama unavyofahamu, amekuwa ni mtu wa mbwembwe nyingi sana, hususan klabu ya Young African inapokuwa lina jambo lake, hususan jambo kubwa kama hili la kuweza kuchukua tuzo, basi hutoacha kusikia Manara akiweza kutoa zile tambo zake kuelekea kule kwa wapinzani wake, hususan wekundu wa Msimbazi ambako alikoweza kutokea. Sasa Haji Manara ameweza kutupa kidongo fulani hivi kuelekea upande wa wekundu wa Msimbazi baada ya TFF na bodi ya ligi kuwatangaza Faisal na kocha Nabi kwamba wamechukua tuzo hizo. Ngoja nikusomee kile ambacho alichokisema Bwana Haji Manara. Anasema kwamba hii Yanga hakuna wa kuizuia kwenye ligi. Moto wetu nadhani kila mmoja ameweza kushuhudia. Sidhani kama kuna mtu anaweza kubeza kwa sisi kuweza kupata tuzo hizi, kwa sababu kila kitu kiko wazi. Kama kocha bora ni sisi ndio tunaye, na kama ni mchezaji bora sisi tunastahili. Kuna mtu ambaye anaweza kupinga ubora wa Faisali? Hakuna mtu ambaye anaweza kupinga ubora wa kocha Nabi kwa mwezi uliopita? Basi hakuna. Sisi kupata tuzo ni jambo kubwa, ni Akaongezea kusema kwamba ni mwanzo tu huu, lakini waambieni Makolo msimu huu hawapati kitu. Unaona bana, akawaambia Makolo ambao ni wekundu wa Msimbazi kwa kusema kwamba msimu huu hawapati kitu. Bwana, unadhani wekundu wa Msimbazi msimu huu hawapati kitu? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.